Ubora umeamua.
Hapana, refa alikuwa upande wa Al Ahly sana, sio bora kabisa.
Kwa hiyo si ubora.
Wananchi walipambana sana, faulo nyingi zilikuwa zinaelekea Yanga, faulo nyingi sana. Yaani kiukweli Yanga leo ameonewa.
Unaona nafasi yao ikitoboa kwenda robo finali kwa mpira hii?
Inawezekana kama wataendelea kupambana. Yanga anapambana. Unajua sio shida matokeo unayoyapata, unayapata katika mazingira gani? Umepambana au timu imechoka? Unaona kabisa timu inaonesha ina kitu na itafika mbali inshallah. Naamini kuna marekebisho tu madogo madogo, benchi la ufundi na kocha watakaa chini, watafanyia marekebisho, Yanga atatoboa.
Kwa hiyo Yanga bado. Baadhi ya mashabiki wanalalamikia kocha bana.
Kocha amefanya kinachostahili. Mimi sijaona kosa lake, ni Al Ahly tu wenyewe wanajua sana kucheza na marefa. Refa leo alikuwa upande wao, tuwapongeze sana, wamecheza sana na marefa.
Kwa hiyo nafasi ya wananchi bado ipo kubwa.
Bado ipo, wakiendelea kupambana inshallah watafika mbali.
Je, wewe vipi kule unajionaje?
Si kwetu bado ni yale yale kama yanayoendelea siku zote. Timu yangu bado tia maji tia maji, tumebadilisha kocha lakini series ya sare bado inaendelea. Ina maana dhahiri shairi tatizo sio kocha, wachezaji wamechoka kama inavyoonyesha. Ushanielewa? Ile timu leo ilikuwa iko tayari kibla kwa kushinda au kufungwa, lakini hamna chochote kilichopatikana. Tumeambulia sare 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 ya saba katika mechi za kimataifa. So bado ni mambo yale yale, labda dirisha dogo kama tutasajili inaweza ikatusaidia kidogo.
Lakini Simba ya Benchika wanasema ina raha sana sasa hivi.
Mila yao sijaiona, labda wanaosema kuna raha watuambie raha yao iko wapi, kwa sababu wachezaji ni wale wale, kikosi ni kile kile, timu ni vile vile inavyocheza, ilivyocheza kwa Mkapa ndio imecheza kule. So hii sare ya leo ni ya msemaji na familia yake, kwa sababu alituaminisha anachokiona kwenye mazoezi kwamba leo Simba tunaenda kupata. Hii sare ya leo ni ya msemaji, sare ya Simba tulioipata kule ni ya msemaji wetu na familia yake. Mi sare ya Simba inihusu bwana.
Haikuhusu. Bwana wewe si mwana Simba lakini.
Washanipa sare yangu mwanzoni kwa Mkapa, nikabaki nayo, ile ya kule ni ya kwao, hainihusu kabisa.
Kwa hiyo haikuhusu. Lakini semaji nasema muipe muda, timu yenu itafanya makubwa zaidi, nyinyi ndio wakubwa.
Sasa tatizo tunazidi kuipa muda afu tunazidi kuwa down, tunazidi kushuka, tuna pointi 2 kwenye msimamo. Kundi tulilopo ni ngumu, yaani kupata nafasi ya kufuzu inakuwa ngumu, yaani kwa kinachoendelea sasa hivi kiukweli tumuombe tu Mungu.
Kwa mfano Jwaneng Galaxy uliyoiona leo ingecheza na Yanga, unadhani labda Yanga angeweza kutoboa pale?
Yanga angeshinda. Unajua Yanga ana quality ya kushinda, sema tu ni marefa ndo wanawanyonga. Marefa mwanangu, mwenyekiti si wa kwetu Tanzania, alifanyie kazi ili swala. Marefa wako upande sana wa Waarabu. Ina maana Mwarabu anakuwa hana haki ya kufungwa hata akiwa kokote, ni giant. Marefa wanawaua, watu wanapambana, watu wanawekeza pesa.
Kwa hiyo kubwa ni
Yanga mzuri, Yanga mzuri, Yanga mzuri sana,
Sasa unasikia?
Yanga.
mzuri sana.
No.
Ahli mzuri sana kabisa, Simba mzuri sana, kila kitu Tanzania mzuri sana kabisa.
Kwa hiyo mmeridhika. Are you satisfied with it?
Wao arafu na Yanga naenda Egypt 6-0, Ahli nachukua 6-0.
You are going to beat Yanga?
6-0, 5-0, like this one.
Why you say that?
Ahli kama Egypt 5 6 like this one.
Why you say that?
Yanga nzuri sawa, lakini Ahli nzuri sawa. Kama Simba, wewe makumbuka Simba kama like this, kama narudi شيء Egypt 5 4 6 like this one.
Bana, unasikia wanasema wakienda kule 5-6.
Yaani sikufichi, Al Ahly wenyewe wataenda wanasimulia kule kwao kwamba mziki waliokutana nayo Jangwani hapo sio poa. Unajua Yanga ameshambulia dakika 90, wachezaji wamemwagika jasho za kutosha, ni venye tu refa kuwa upande wao. Ila kama refa angetenda haki, mwanangu Yanga zile faulo ambazo kwa ananyimwa pale mbele ya goli, Aziz Ki angetia kamba.
Lakini Waarabu unasikia wanasema kwamba Yanga kule ni 6-0, 5-0.
Ni kawaida kwa sababu walichokipata hata wenyewe hawakutegemea. Yaani haya matokeo hata Al Ahly mwenyewe hakuyategemea kama anaweza kupata suluhu hapa. Kwa hapa kiukweli kila wanapotoka uwanjani wanasujudu, wanashukuru Mungu. Yaani hapo timu nzima imepiga goti. Haikuwa kitu rahisi.
Sasa kati ya Simba na Yanga nani ampe pole mwenzake mpaka sasa hivi?
Wote tupeane pole kwa sababu matokeo tunaenda nayo sio mazuri. Yaani timu za Tanzania matokeo tunayopata sio mazuri, lakini kuna timu ambayo inaonyesha hata hali ya upambanaji kwamba inaweza ikafanya chochote muda wote. Kiukweli mimi naona Yanga wanachokifanya muda wote, saa yoyote wanaweza kupata matokeo mazuri.
Kwa hiyo matokeo haya leo hataki kunyoshewa mtu kidole wala nini.
Hamna kulaumiwa baba, watu wamepambana. Hebu angalia sisi ratiba yetu. Mechi inayofuata tunafuata Wydad kwake, alafu tunageuka naye kwa Mkapa. Hadi Wydad anafika hapa, Simba tayari tushashika mkia, shughuli yetu imeishia hapo.
Na tumeona magoli ni yale yale ya second balls.
Yanafungwa kule, walifungwa goli tatu na hapa karuhusu goli moja, lakini second ball. Unafikiri shida ni nini?
Ndo kama nilivyosema kwamba mwenye bahati ndo anayeongoza. Ukiangalia quality wachezaji wamepambana jamani. Ile goli yani sielewi hata nilizungumzaje, lakini ile goli imetokea papatu papatu. Alikuwa hata goli la mpango. Pestao amekutana nao kichwa, akapiga kichwa kwa goli, sio goli la mipango.
Goli la Pacome unalionaje?
Goli la kifundi sana. Yaani leo ndo man of the match Pacome. Na Pacome ataendelea kuwa man.
Katika michuano hii. Kwa hiyo mara yake ya kwanza lakini hajafanya vizuri. Game ya kwanza kapoteza, game ya pili ka draw nyumbani.
Kwa hiyo hiyo ni nafasi yao kwenda robo finali.
Na sioni anakuja kucheza na nani game inayofuata?
Anacheza na Medeama.
Medeama wapi?
Ghana.
Medeama kampiga mbabe wake juzi leo jana jana kamfunga jana Medeama mbabe wake. Medeama anamfuata. Nani anafuata Medeama nyumbani, si ndio? Huoni kama Medeama anaweza akachukua pointi zake kama kawaida?
Lakini matokeo ambayo ameyapata Yanga na nyinyi pia mmewahi kuyapata hapa kwa Ahly kwenye michuano iliyopita na
Ahly mimi kwangu simuogopi kwa sababu Ahly nimekutana naye mara ngapi? Mara sita eh? Kashinda mbili kwake, nimeshinda mbili kwangu. Nimedraw naye moja, kadraw naye moja. Kwa hiyo mimi Ahly sina wasiwasi naye kabisa. Ahly kwangu mimi namuona mtu wa kawaida. Yaani mwenyewe pia akija anajua anakuja kucheza na mkubwa mwenzake.
Unadhani changamoto ya Yanga ilikuwa wapi hasa kushindwa kupata alama tatu nyumbani leo?
Viungo vyao vilipotea. Azizi alikuwa hayupo kwenye fomu kabisa. Yaani mimi katika point nikianiambia man of the match kwa Yanga nitampa mwenye siku yake Baka. Baka alikuwa anacheza vizuri na pesi kule nyuma. Lakini ukija huku hapana. Hapana, yani kulikuwa pabovu kabisa.
Kwa hiyo hawezi kabisa kutoboa.
Sidhani. Yaani 20% kwa 80 Yanga kutoboa.
Umezungumza wao kupata sare uwanja wa nyumbani kwamba hawawezi kuzuia. Tumeshuhudia game yenu ya kwanza pia mmetoa sare hapa, lakini pia nyie leo mmetoa sare kule. Matumaini kwa klabu yako yako wapi?
Matumaini kwangu yako vizuri kabisa kwa sababu anayeongoza kundi kama sikosei game ya Wydad bado haijachezwa eh? Inachezwa saa 4. Matokeo ya Wydad na ASEC Mimosas atakavyotoka ndo nitakaponipa mimi mwangaza mzuri. Kwa sababu mpaka sasa hivi anayeongoza kundi ana pointi ngapi? Ana pointi 4. Si ndio? Anaongoza kundi ana pointi 4. Waliokwenda kukutana kule moja na moja, moja na ngapi? Ana sifuri. Akishinda nani ASEC Mimosas inamaanisha 4 4 2, mimi niko kati. Na uwezo kwa na game zangu mbili nyumbani bado, si ndio? Lakini pia akishinda Wydad anakuwa na tatu, si ndio? 3 4 0 kwa ngapi? Kwa mbili, bado nafasi naiona kwangu vizuri tu kabisa.
Nyie hamjioni kama nyinyi na Yanga bado mko mule mule kwenye hesabu za tuki waki?
Mimi sina cha tuki waki. Mimi kwangu hapa napaweza. Na pointi mbili, kumbuka mtani na pointi ngapi?
Moja.
Ah, basi.
Lakini umedraw nyumbani na ASEC FC kawaida kwa mnyama.
Nimedraw nyumbani na ASEC. ASEC anajulikana. ASEC anajulikana. Haisio timu mbovu.
Na lakini michezo ambayo umebakisha katika uwanja wa Benjamin Mkapa tunajua yote ni michezo migumu sana.
Kwa wenzangu ni migumu, lakini kwangu mimi sio migumu.
Shukrani sana.
Kwangu mimi sio migumu. Wydad anakufa hapa. Inajulikana mimi Wydad anakuja amekufa hapa. Tumeenda
Ambacho tunapitia mashabiki wa Simba ni maisha magumu. Sasa mwenzetu anapokuwa anafanya vibaya lazima tuenjoy kaka.
Yaani mnafurahi wenyewe ya matokeo.
Hii ametulipa.
Kipi kimewakwamisha Yanga kupata alama tatu dhidi ya Ahly kwenye uwanja wa nyumbani?
Ni tablele, ni tablele, tablele.
Heshima yule kapiga hela za bure.
Tablele, tablele. Yaani 90% waliamini Tablele atakapotoa burudani.
Tabulele kaja kazingua. Tabulele kaja kutoa burudani, lakini hatujaona burudani. Tumesikia tu Tabulele, la ajala, ajala yule.
Tabulele?
Hapo niliwaambia wamkatie tiketi mapema.
Yule ndio karibu.
Wasije wakamkimbia wakamtoroka. Wakate tiketi mapema Tabulele. Awali ya yote lakini Yanga ka process ball. Kacheza mpira mzuri.
Yeah.
Rudi sasa kwenye uhalisia. Unaiona nafasi ya Yanga kwenda robo finali?
Ya naiona.
Yeah. Nafasi ipo.
Yanga ana mchezo mzuri sana. Yanga anajituma. Yaani ni kutokana na timu ambazo wamekutana nazo zina quality hali ya juu. Ukizungumzia National Ahly kutoa naye sare ni umejitahidi, ni jitihada kubwa. Na National Ahly tuliocheza naye sisi na aliocheza leo, leo National Ahly uko unaona kabisa huyu ana uhai. Umeona amejituma, amejitoa. Umeona unaona kabisa hii timu ni ngumu. Lakini Yanga kutokana na quality ya Yanga ambao wanao msimu huu, unaona kabisa hii ni Yanga.
Kwa hiyo Yanga wamecheza vizuri.
Ya wameprocess ball vizuri sana ila tu wameshindwa kuscore mapema. Umeona kutokana na ubora wa quality ya wachezaji wao, yani wafungaji wao. Leo tu ni mchezaji mmoja ambaye anabadilishaga matokeo, hakuwa na mchezo mzuri. Kocha angemuona mapema Aziz Ki, hakuwa na mchezo mzuri.
Nani?
Kocha angemuona mapema angeweza kumfanyia sabu akamuingiza hata Mudathiri, tungeona matokeo mazuri kwa Young Africa. Tulikuwa tunatarajia Yanga tukimuona na matokeo mazuri kwa sababu ni klabu ambayo tunaitarajia Tanzania iende ikatuwakilishe kwenye mataifa mengine. Umeona, lakini kutokana na Simba tangu tuanze mashindano haya ni sare mwanzo mwisho mpaka leo. Kwa hiyo ni klabu yetu ni ile ambayo tunaona hatuonyeshi matumaini mazuri, ila kwa sababu sasa hivi amekuja Bongozozo, tunaweza tukaona akatuvusha kupeleka sehemu nyingine.
Umesema Yanga iweze kuwaonyesha kimataifa.
Huyo
Kwa nini hauipi nafasi timu yako ya Simba?
Siipi matumaini, siipi nafasi timu yangu kwa sababu sijaiona bado. Hii sio Simba ile ambayo tunaitegemea. Hii sio Simba ambayo tulikuwa tunashindana kimataifa. Simba ambayo tulikuwa tunaona kabisa tunashindana kweli, tunashindana kweli, lakini sasa hivi tunaona ile Simba ambayo tunaenda kwa matumaini ambayo sio. Hatuna furaha mashabiki wa Simba.
Ukipewa nafasi sasa umchague man of the match leo kwenye mchezo huu.
Kwa upande wa Yanga, Ibrahim Bacca.
Ibrahim Bacca. Fundi.
Baka fundi anaonekana. Kwanza kijana, ana dharau, ana kiburi. Yaani yule pale, yani mwanangu hata Modeo angekuwa na wavunja kibubu, avunje kibubu.
Kwa hiyo ana mkataba hadi 2027. Kwani nyinyi hamna fedha?
Kwani fedha ipo, sema Mudi naye bwana, Mudi naye bwana, Mudi bwana, Mudi fursa hiyo. Ibra Banka hatari yule.
Beki huyu atatusaidia. Yaani sio anatusaidia, Anajua.
Anajua.
Baka anajua.
Anajua.
Bana, mimi niwashukuru sana ndugu zangu.
Asante sana.